Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Kasaco Media? Mwimbaji wa Bongo Flava nikimzungumzia Gigi Money ni moja kati ya binti ambaye anafanya vizuri katika mtandao wa kijamii, lakini ni moja kati ya mwimbaji wa nyimbo za Bongo Flava hapa Tanzania, lakini ni moja kati ya mwimbaji mzuri sana katika masuala ya kucheza na kuimba vizuri kwa pamoja, lakini pia ni mtu ambaye sio mrahisi sana kuomba msamaha kwa urahisi mno, lakini kitu ambacho kimetokea siku ya leo ni namna ambavyo amemwomba msamaha Zuchu, kwa sababu inaonekana kwamba Zuchu anaongea naye, anachati naye, lakini aamini kwamba amemsamehe. Lakini kitu ambacho kimefanyika siku ya leo kwenye upande wake wa Instagram, kuna maneno ambayo tayari ameyaandika, maneno marefu sana ambayo ukipata nafasi mtazamaji wa Kasaco Media unaweza ukayasoma neno ambavyo amemwomba msamaha Zuchu. Lakini moja ya kitu ambacho amekizungumza sana, anaomba sana radhi. Yaani mtu ambaye anajutia kama ni kosa ambalo amelifanya, analijutia sana, hasa kwa upande wake yeye. Lakini pia comment za wadau zilikuwa ni nyingi na watu wengi wamebaki na butwa kitu gani ambacho kinaendelea kuhusiana na yeye Gigi Money pamoja na Zuchu, lini amemkosea. Watu wanajiuliza ni kitu gani ambacho kimemfanya mpaka yeye Gigi Money aje front kuomba msamaha, kwa sababu watu wengi wamesoma huu waraka wake ambao ameandika hapa kwenye upande wake wa Instagram, bado wanajiuliza maswali, ni kosa gani ambalo kubwa alifanyisha mpaka Gigi Money kukaa chini na kutafakari kuandika waraka mrefu hivi ambayo watu wengi wameuliza maswali. Lakini baada ya kuandika waraka mrefu huu ambayo ameandika katika upande wake wa Instagram, akajibu Gigi Money, I mean Zuchu akasema kwamba ameandika maneno hapo, Gigi Money, ndio maana Gigi Money Money OG, maisha ni kujifunza, endelea na sisi tumejifunza, hatuna budi kuendelea. Mungu akupatie nafasi nyingine kwa kuwa ni bora zaidi. Unajua tunakupenda, tunapenda sana na faida zako sister, big fighter, make it as will. Hayo ni maneno ya Zuchu, lakini pia hapa mwishoni akasema I love you. Lakini bado Gigi Money anaonekana kama bado haamini kwamba Zuchu amemjibu na kumsamehe yale ambayo tunategemea kwamba amemkosea, kwa sababu hatujawahi kuona kwamba labda kuna ugomvi au kuna changamoto gani ambayo imetokea kati yake Gigi Money pamoja na Zuchu. Lakini tunaona hapa Gigi Money siku ya leo ameandika waraka mrefu mwenye maneno mazito zaidi, lakini pia tumeona Zuchu kwa haraka zaidi alimjibu masaa mawili baada ya waraka ule kuandika katika upande wake wa Instagram. Lakini wadau mbalimbali wameendelea kucomment, lakini pia kumefikia hatua mpaka mamake Zuchu Khadija Kopa pia akaingilia kati swala hilo la msamaha kuhusiana na Gigi Money kuomba msamaha kwa Zuchu. Lakini yote yote, endelea kufuatilia Kasaco Media kukupa update zote zinazoendelea katika mitandao ya kijamii. Jina langu naitwa Nice wa Kasaco Media.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.